Yanga Mkwakwani tangu 2016 walikuwa wanapata shida pale, wakipoteza michezo miwili, wakitoka sare michezo miwili. Hii leo wanapata ushindi wa magoli 2-0. Moja kati ya michezo mizuri sana pia.
Kabisa, ulikuwa ni mchezo mzuri sana, hata wapinzani wao Coastal Union walionekana kwa kiasi fulani walikuwa na uthubutu leo, pamoja na kwamba wanajua nguvu ambayo Young Africans alikuwa nayo, lakini tuliona kwa kiasi kikubwa Coastal Union alionyesha utayari katika kukabiliana nao. Lakini kuna wakati unafika ni lazima class za wachezaji pia huwa zina nafasi ya kuzungumza ukweli kwenye dakika 90 za mchezo, pale ambapo mambo mengi yanakuwa yanaonekana yamefanana, ni nani ana wachezaji ambao wana ubora ambao unaweza kuwafanya waweze kutekeleza plani ya mwalimu kwa ubora zaidi ya wenzao, ndipo ambapo utofauti huwa unakuwa na nafasi pia ya kujitokeza. Coastal Union approach yao walikuwa na plan ya kuhakikisha Yanga hawapati uhuru mkubwa wa kucheza hasa katika eneo la katikati ya kiwanja ambako kuna Faisal, kuna Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ukiangalia Coastal Union waliwatumia kina Albano Mtenje wakitumia nguvu kubwa sana. Mchezo ukitazama ulikuwa energy ilitumika sana. Walijaribu kutumia nguvu yao yote kuhakikisha kwamba katikati ya uwanja panakuwa na mazingira ambayo si salama kwa Yanga, japokuwa ukitazama mwanzoni mwa mchezo walionekana kama wanafanikiwa kufanya kazi ambayo walikuwa wamepewa na mwalimu wao, lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda nguvu yao ilikuwa inaonekana inapungua na Yanga wakawa wanafanya vile ambavyo wame plan kuweza kufanya. Kwa upande wa Yanga, Saido Ntibazonkiza alikuwa kwenye kiwango bora sana. Alikuwa anaonekana flow nzima ya Yanga kwenda mbele, yeye ndiye ambaye anaisimamia na inaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye kadri anavyocheza pamoja na umri wake kuwa umesogea, lakini anaonekana kadri anavyopata nafasi ya kucheza anazidi kukaa katika hali nzuri. Ukiangalia kabla ya kuumia Yakuba, Saido alikuwa sio mtu anayeanza mara kwa mara kwenye kikosi na ilikuwa kama anaonekana kama ni mtu ambaye amestaki mahala hivi, lakini tangu ameumia Yakuba na yeye kupata uhakika wa kucheza karibu kila mechi imemfanya awe mtu tofauti sana, na mwisho wa siku amekuwa msaada mkubwa sana kwenye mchezo wa leo, na ndiye ambaye alichangia kwa kiasi kikubwa kuwafanya Coastal Union wapoteze ile shape yao ambayo walianza nayo. Lakini mtu kama Jesus Moloko haikuwa siku nzuri sana kwake, ni mtu ambaye alikuwa na makosa mengi sana, mipira mingi sana ilikuwa inafia kwake, kwa hiyo haikuwa siku nzuri kazini kwa upande wake. Na Fiston Mayele ameonyesha ubora wake kwenye finishing. Makosa ya kiulinzi ya mabeki wakati wa Coastal Union yakamfanya Fiston ajikute anacheza free header katika wakati ambao kwenye box la Coastal Union kuna mabeki kama wanne, lakini hakukuwa na beki yote ambaye alimfanyia marking ya moja kwa moja. Fiston Mayele anapokea cross nzuri sana kutoka kwa Juma Shaban na anafunga goli la kwanza ambalo linawafanya Yanga kukaa katika hali ya kujiamini kwenye mchezo. Mara nyingi goli huwa linabadilisha upepo wa mchezo. Kwa hiyo baada ya goli la kwanza Yanga muda mwingi wakajikuta wanacheza wakiwa wanajua wana kitu tayari, ila walichohitaji ni kuiua kabisa game, na ndilo ambalo likaja kufanyika baadaye na Saido, na mwisho wa siku wanapata alama tatu baada ya muda mrefu kwenye uwanja wa Mkwakwani, ambazo zinazidi kuwaweka salama katika kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Coastal Union kwa kile ambacho wamekionyesha hii leo bila shaka kinaonyesha sababu wako nafasi ya 4.
Kabisa. Na binafsi mimi nampa credit sana mwalimu wao Coastal Union Medo. Amefanya kazi nzuri sana. Ukiangalia Coastal Union msimu uliopita kama unakumbuka ni timu ambayo ilikwenda ilicheza playoff kupambana isishuke daraja. Lakini ukitazama mwanzo wao wa msimu huu unadhihirisha kwamba mwalimu amekuja na mikakati ambayo kama inaonekana kusapotiwa vizuri ana uwezo wa kutoa kilicho bora. Na pia nahisi kwamba support pia amekuwa akiipata kutoka kwa viongozi, na ndio maana kama utakumbuka hapa nadhani kama majuma mawili yaliyopita siku kama ya leo tuliwahi kudiscuss hapa kuhusu mchezaji ambaye Aliletwa na viongozi wa Coastal Union kutoka Zambia, akawa kama anajaribiwa hivi, na mwisho wa siku mwalimu Medo akasema hatoshi, anatakiwa aondoke, Hajaridhishwa na ubora wake, na kweli anaonekana mchezaji ameondoka.
Hajaridhishwa.
Tafsiri yake ni nini? Kwamba uongozi umechagua kusikiliza matakwa ya mwalimu katika utendaji wake kazi uwanjani. Kwa hiyo kwa sapoti ambayo inaonekana uongozi wanamsapoti mwalimu na kwa namna timu yake inaonyesha kuwa na mabadiliko makubwa, ni wazi kabisa Coastal Union msimu huu kama wataendelea hivyo wanaweza wakawa na safari nzuri sana ya msimu.
Privadinho alikuwa pale Mkwakwani, naye labda huenda ana mengi zaidi ambayo anaweza akashare nasi kile ambacho amekiona hapo. Priva, kutoka labda huko, wewe unaweza kuuzungumziaje mchezo huo?
Yanga dhidi ya Coastal Union. Kuna wakati nikawa namuuliza rafiki yangu pembeni, natazama dabi ya Simba na Yanga au ni Yanga na Coastal? Ni mechi ambayo kimsingi mara ya mwisho hapa Yanga hawakuja, hawakupata matokeo mazuri, na mechi ya mwisho wakati nakuja hapa ilikuwa ndo safari yangu ya kwanza kabisa kuja Tanga, na ndiyo siku ambayo Cedric Kaze aliondoka kichwa chini baada ya kutandikwa goli 2-1. Senzo Mbatha naye alikuwa jukwaani, hali si hali, maji hayashuki, presha haieleweki, na panda ama inashuka, lakini walibamizwa magoli 2-1. Leo nimekutana tena na swaiba wangu Senzo, nimejaribu kumuuliza baada ya kupoteza mechi ile ya awali, wakati wanakuja hapa alikuwa na hofu kwanza, anaikumbuka ile mechi ambayo walitandikwa. Ulikuwa unaogopa baada ya matokeo ya mwanzo?
Hizi mechi nazungumza nazo mimi nazikumbuka. Tumescore first kwa penalty, hawa jamaa wana equalize and wa score last minute, they score the second goal. Every time you come here, you don't come here easy. You come here very prepared.
Unapokuja kwenye uwanja wa Mkwakwani hauwezi kuja kirahisi, lazima ujipange, ujiandae vyema, na sisi kama viongozi tunawajua Coast, tujipanga vizuri nje na ndani ya uwanja, kwa sababu tulikuwa tunajua wao ni mahiri, lakini sisi tulikuwa tuna wachezaji wenye uwezo mkubwa ambao tuliamini kama tukiwa makini nje ya uwanja, basi ndani ya uwanja kila kitu kitakwenda sawa.
Make sure the players are ready. So we as management make sure that the arrangement of the team, the buses, the camps, all those things are in order. So we didn't come here as if we are coming to a small club. We came here very, very prepared. So I was hoping for a good result, but I'm very impressed with how the team has played this afternoon.
You think this is one of the most difficult stadium here in Tanzania?
It's one of those challenging stadiums. I mean, bearing the history that I was told about, that it's been 4 years since Young Africans has won a match here. So you come here with that history, you must know that's going to be very difficult. So it's been exciting for us. I mean that second goal was a killer. I mean, the fans must have been excited about it. So these matches, when you win such matches away from home to places like Coastal Union, your chances of winning will be very close.
Amekubali kwamba uwanja wa Mkwakwani ni mmoja kati ya viwanja vigumu sana Tanzania, hususan kwa klabu kama Coastal Union, hasa wanapokuwa wakicheza katika uwanja huu. Lakini anajua kulikuwa na historia kubwa ama mbaya kwa upande wa klabu ya Yanga, ndani ya misimu minne inashindwa kupata matokeo chanya katika uwanja wa Mkwakwani. Lakini kwa sababu ya quality ambayo Yanga wanayo, yeye anaamini kitendo cha Yanga kupata matokeo katika mechi ngumu kama ya Mkwakwani, mechi ngumu dhidi ya Coastal Union, ni dalili njema za kuonesha kwamba ubingwa unanukia Jangwani.
Inawezekana ikawa hivyo kweli, dalili njema za ubingwa baada ya kuona kuna unazipata zile alama ambazo msimu uliopita zilishindikana, lakini kukumbuka.